Nikiyakumbuka nazidi kuumia, lakini mimi nashukuru Mungu kwa kuwa mwaka wangu kaufanya ufungue vizuri. Naona mwaka wangu nimeanza ukiwa na baraka. Mimi ningependa tu kushukuru, nashukuru Mungu, nashukuru Mungu kwa kuwa
Baada ya ukimya wa miezi minne, leo rasmi Anjella aliyekuwa Konde Gang Music Worldwide ameweza kufunguka na kuelezea kwamba rasmi ameamua kuondoka Konde Music Worldwide na ni msanii sasa hivi wa kujitegemea. Hajaweka wazi kwamba ni nani ambaye anasimamia kazi zake za kimziki, lakini ameweka wazi kwamba ameshaondoka Konde Music Worldwide record label ambayo inasimamiwa na Harmonize. Karibu sana kwenye Sanuka Nikusanue. Kimemkuta nini baada ya kuondoka Konde Music Worldwide, Konde Gang? So kwa mara ya kwanza kabisa Anjella alikuwa kimya kwa miezi isiyopungua 4 na alikuwa posti chochote kwenye mitandao yake ya kijamii. Maswali yakawa mengi, Anjella akapatwa na nini? Kimya kimya tukaanza kusikia kwamba Anjella ametoka Konde Gang na sababu ni kwamba hayuko sawa yeye pamoja na Kajala. Sio, umeelewa vizuri? Lakini ambacho ukifahamu ni kwamba watu wengi walikuwa wakimuhusisha Kajala na kuondoka kwa Anjella Konde Gang, lakini sasa hivi Harmonize na Kajala wameachana, lakini bado Anjella ameweza kuaga Konde Music Worldwide. Kwa hiyo kuna kitu cha kuelewa hapo kwamba huenda Kajala hahusiki kabisa na Anjella kuondoka Konde Music Worldwide. Ni kusanua kingine pia, Anjella ni mmoja kati ya wasanii wa kike pekee ambaye alikuwa akiwakilisha Konde Music Worldwide na aliingia Konde Gang kwa sababu zifuatazo. Anjella na Harmonize walikutana kwenye mitandao. Anjella alikuwa akiposti video zake akiimba, na hii ilikuwa
maumivu kama nyang'au, na tena maumivu dawa ninywe vidonge. Kwa marafiki mashosi ukanidharau, kanitia uvivu, stress niwe mnyonge. Leo sina thamani, ndo maana unawafata milupo. Oh baba, leo sina thamani, ndo maana unawafata milupo. Oh baba, weniache.
Hongera mama, hongera.
ni mwaka 2020 mwishoni kama unakumbuka. Lakini kufika mwaka 2021 mwanzoni kabisa, ilikuwa mnamo tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 2021, Harmonize rasmi akakutana na Anjella na wakaanza kupiga story mbili tatu. Akatamani Harmonize kumkaribisha Anjella kupitia ngoma yake ambayo Harmonize alitamani kuifanya, akatamani afanye yote na Anjella. Siku zimeenda zikasogea, Anjella akapata nafasi na kumkosha Harmonize. Harmonize akasema ngoja ni msaini na awe msanii wa Konde Music Worldwide. Kwa hiyo Anjella baada ya kuwa msanii wa record label ya Konde Music Worldwide akishindanishwa na wasanii wa kike kwenye lebo nyingine kama Zuhura, yani Zuchu. Sasa tunafahamu Anjella kwa muda ambao amekaa Konde Music Worldwide ameweza ku achieve vitu kadhaa, ameweza kufanya kuwa na mafanikio kwenye muziki wake, ameweza kusogea, amekuwa na mashabiki wengi, amekuwa na followers wa kutosha. Lakini kitu ambacho pia kinawashangaza na kuwaumiza watu wengi ni followers ambao wanapungua kwenye page ya Anjella. Anjella leo baada ya kuposti kwamba kwa heri Konde Gang na asanteni sana, basi kuna watu wamecomment vingi, akiwemo Mwijaku amesema you did it na karibu tu Mwijaku Empire. Lakini pia huyu anaitwa Konde Gang Manager akasema asante na wewe usiogope kuomba msaada utakapohisi umekwama. Huyu akasema imba, tunakukubali sana, tuko nyuma yako. Huyu mwingine ni shabiki ambaye anaitwa Jose akasema acheni kujifanya wema wapuuzi, nyie mmeharibu maisha sasa, ati unamwambia usiogope kuomba msaada na vitu kama hizo. Komenti zimekuwa nyingi ambazo watu wanasema vipi kuhusiana na India. Kuna huyu shabiki ambaye ameamua kufunguka hapa na kusema vipi kuhusiana na kwenda India kutibiwa mguu wako ambao unakusumbua. Harmonize wakati anamsaini Anjella alisema anatamani kumuona Anjella siku moja anakuwa sawa.
Na anatamani kumwona Anjella anapona. Kwa hiyo harakati zote za Harmonize ilikuwa ni kuhakikisha kwamba siku moja Anjella aende India akatibiwe na nini, lakini Harmonize hilo hajalifanya bado, na ndio maana watu wengi kwenye comment wamekuwa wakiuliza kwamba vipi kuhusiana na hali ya Anjella, ataenda India au safari ya India ndio imekwamia hapo. Lakini kingine ambacho natamani ukifahamu kuhusiana na binti Anjella, wakati anasainiwa Konde Music Worldwide hakuwa kwenye lebo yoyote. Kwa hiyo sasa hivi ni msanii huru, lakini record label ya Konde Music Worldwide imewatoa wasanii wengi. Wasanii wengi walikuwepo pale kama Chidi, Kili, sasa hivi ni Anjella, hawapo tena. Kwa hiyo kuna wasanii wawili tu, Ibra pamoja na Harmonize, kama ndo wasanii chini ya record label ya Konde Music Worldwide. Unafikiri kitu gani kinasababisha record label ya Konde Music Worldwide wasanii wengi wakaondoka, wasiwe tena chini ya lebo ya Konde Music Worldwide? Comment hapo kwenye comment section. Networking be the one and only, the best of the best presented in Bongo Tanzania. Una nini cha kumwambia Anjella? Mwambie hapo chini kwenye comment section. Lakini Anjella ni mmoja kati ya wasanii ambaye kiufupi ana balaa sana kwenye muziki na tunajua kipaji chake ni kikubwa sana. Leo rasmi yeye ameaga Konde Music Worldwide, lakini Konde Music Worldwide wala Harmonize hawajazungumza chochote. Kwa hiyo ambacho amekizungumza